Majina naitwa Peter Kalaita Simba, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Chamwino Ikulu. Nataka nizungumzie kuhusiana na barabara zilizopo hapa Chamwino Ikulu. Kabla ya uongozi wa mama kulikuwa na zile barabara za zamani, ile barabara kutoka Kiprefti kuelekea Buigili, na nyingine ilikuwa inatoka pale Kiprefti kuelekea idara ya maji. Lakini kwa uongozi wa huyu mama kwa kweli tumepata mwaka jana 2023 2024 tumepata barabara ya kiwango cha lami yenye ukubwa wa kilomita 6.95. Kwa kweli barabara hii imependezesha sana mji wetu wa Chamwino Ikulu. Kama unavyofahamu Mheshimiwa mwandishi wa habari, Chamwino tuna vitongoji 14. Kwa hiyo vitongoji ambavyo vimekwisha kuguswa na barabara ni nusu ya vitongoji hivi 14, kwa maana ya vitongoji 8 9. Kwa hiyo sasa hivi mji wa Chamwino umependeza kweli kweli baada ya mama kuingia madarakani. Kwa kweli tunajivunia sana na tunampongeza sana mama, aendelee, kwa sababu hivyo vitongoji ambavyo vimebakia vinatakiwa navyo nao wananchi wajisikie wakae kama wenzao. Kwa hiyo mimi nimuombe sana mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama ambaye anaweza, mama ambaye anapendwa na wananchi wote wa Tanzania, lakini hasa hasa wa Chamwino Ikulu kwa sababu ndio nyumbani kwake. Kwa kweli naomba aendelee kupendezesha kijiji chetu cha Chamwino Ikulu kwa vitongoji vile ambavyo havijapata barabara ya lami. Kuna vitongoji vya Marechera, kitongoji cha Tarama, kuna kitongoji cha Mpela, Mapinduzi, Mshikamano, kwa hiyo na kitongoji cha Mwongozo. Vitongoji hivyo navyo vinataka barabara, lakini hivi vingine tunamshukuru sana mama, ametusaidia. Kabla ya hatujapata hizi barabara, kusema ukweli, wananchi wakati wanapofanya shughuli zao kulikuwa na mashimo mengi sana. Barabara zilikuwa zimebana, zilikuwa kama vinjia tu vya ng'ombe, tunaita mapalilo sisi. Lakini baada ya kuja kuzifungua zile barabara, kwa kweli wananchi wa Chamwino wamefaidika kweli kweli. Yaani gari sasa hivi zinapita vizuri, wanaofanya shughuli zao za ujenzi, hata hizi gari ambazo zinabeba watoto wa shule sasa hivi zinazunguka kweli kweli. Chamwino kumekucha. Nipende tu kuwakaribisha wageni wote ambao wananisikia Tanzania nzima waje wawekeze Chamwino. Barabara zimekuwa nzuri kweli kweli, kila sehemu inapitika. Kwa kweli tunampongeza sana mama, ila tu niombe kwa vile vitongoji ambavyo bado havijapata barabara, namuomba sana mama basi avimalizie ili Chamwino iendelee kupendeza zaidi na zaidi. Kwanza unajua unapopitiwa na barabara unapata fursa. Tuseme kwanza tumepata fursa kwa sababu kuna baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa hazijapitiwa na hii barabara, kulikuwa hakuna hata fremu za kuweka fremu za maduka. Sasa baada ya barabara kupita, sasa hivi kuna fremu na wananchi wanafanya biashara vizuri, wale wafanya biashara, lakini hata mizigo watu wanaotaka kupitisha mizigo yao kupeleka sehemu mbalimbali kwenye kijiji cha Chamwino, kwa kweli mizigo inapita vizuri, gari hazikwami tena. Kwa sababu kipindi cha nyuma gari zilikuwa zinakwama kwa ajili ya mvua ikishanyesha na nini, lakini sasa hivi hali ni nzuri. Kiuchumi naweza nikasema kwamba kwa kweli sasa hivi Chamwino iko juu.